Bwana, niko na winga mwingine Julius Mrope. Huyu bwana mzee wa kupenya penya, mzee huyu nimemuona kidogo, nimemuona akiwa Simba, Mwadui na baadhi ya timu ambazo nimemuona. Mrope, mambo vipi?
Mungu anasaidia.
Uko vizuri ndugu yangu?
Salama kabisa.
Bwana, hebu tueleze mpaka sasa hivi winga gani ambao unamuona at least anakusogelea sogelea au anacheza kama wewe?
Vijana wapo. Vijana wapo, kama kuna kijana umeona yuko Simba Chasambi, yuko vizuri dogo, sema game time tu hajapata, lakini mchezaji mzuri. Binafsi mimi ananivutia.
Anakuvutia. Sawa, kwa namna ambavyo timu yetu umeiona kiujumla, hebu nikupe nafasi ya kuweza kuizungumzia usajili ambao umefanywa na kuelekea msimu ambao unaanza.
Mimi binafsi timu ya msimu uliopita niliiona, na msimu huu naamini kocha. Kwanza mimi namkubali kwanza kocha kwa sababu ni mtu ambaye anaziba mapengo yale ambayo yana matatizo msimu uliopita. Kwa mimi na uhakika msimu huu ni msimu utakuwa mzuri sana. Utafaa vizuri sana na uhakika huo.
Nakupa nafasi ya kuwazungumzia mawinga wetu.
Yeah.
Ladack Juma Chasambi, Budo Mutale, Elie Mpanzu, Kibu Dennis na ambao wameongezeka kwenye dirisha hili.
Yeah.
Pengine nikupa nafasi ya kuelezea mmoja mmoja unavyomwona akicheza au kielezea kwa ujumla, si mbaya.
Mimi nataka nielezee kiujumla. Kama nikianza na Mpanzu. Yaani ni mchezaji ambaye binafsi mimi nakakamilika. Ya, ni mchezaji mzuri akiwa na mpira, ana hatari zaidi. Ukija kwenye Chasambi, Kibu, ni wachezaji wazuri. Ya, ni game time tu. Unajua mimi tatizo ni game time. Ya, kama Chasambi ni kijana mdogo, akizidi kupewa nafasi akiaminiwa na uhakika atafika pale.
Kwa nini leo uko hapa na umekuja kufanya nini?
Nipo hapa ni kama legendary wa Simba. Ya, ndio maana nipo hapa. Mwanachama wa Simba ndio nipo hapa.
Leo kuna bonanza hapa, lakini nyinyi wewe umekuja kuchezea timu gani na kwa nini timu hiyo?
Hadi nimekuja Simba veterani. Kwa sababu mimi ni mwana Simba na legendary wa Simba, ndio nimechezea Simba veterani.
Bwana, kila la heri.
Shukrani.